Yes, what's up? Bwana, leo tumekutana na mmoja kati ya dada. Huyu dada bwana ana vitu vingi sana vya kutueleza, lakini pia kuna kitu ambacho ametuambia kuhusu Harmonize Konde Boy, na dada tumemtafuta tumempata siku ya leo. Tutapiga naye story kuhusiana na jambo ambalo ametueleza, lakini pia ana vitu vingi sana vya kushare na watu kuhusu Harmonize. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Mambo anasemaje?
Mambo poa.
Bwana, ni sister ambaye una vitu vingi tumesikia mpaka kuja kwako tumeelekezwa kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinamhusu Harmonize, wewe na Harmonize. Kwanza tueleze kwa upande wako Harmonize vile ambavyo anafanya sasa hivi katika game ya mziki, kwa upande wako na mtazamaji.
Yaani Harmonize anavyofanya kwenye gemu yake ya mziki ananifurahisha sana, kwa sababu nikiangalia alipotoka na alipofika, yani sijui hata nisemeje. Sidhani kwamba wanaoshindana naye wataweza, haiwezekani. Kwa sababu ni mtu ambaye kwa mimi nampenda sana. Yaani sana sana sana. Na mimi nimetoka kuanzia kwa Azizi Ali. Nilikuwa na safari hivi ninavyokuambia na ndugu yangu yule, si mmemuona? Tulikuwa tuna safari ya kwenda Chanika kwenye eneo letu. Lakini nikamwambia mimi leo lazima niende Taifa nikamuone nani? Tembo, kwa sababu namuelewa sana. Yani sijui inakuwaje jamani. Yani nampenda sana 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 sana.
Kwa nini imekuwa kwa Harmonize na sio mwanamuziki mwingine?
Harmonize mimi nampenda. Yani nimeanza kumpenda tokea alivyoanza. Nimeanza kumpenda na alivyotoka Wasafi nikaendelea kumpenda. Ila ninachofurahi ni kitu kimoja, ni mtu ambaye ni jeshi la mtu mmoja, anapambana na umati wa watu, sijui nikwambiaje, lakini hawawezi. Sidhani kama wataweza, kwa sababu yani yule sijui hata niseme vipi. Yani yule kijana mimi nampenda, na alivyoingia pale nimesisimka mpaka nywele zimesisimka, japo hii ni ya mara ya pili kumuona. Namfuatilia sana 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 sana, kila anachokifanya mimi nakifuatilia, kila anachokifanya. Ila sasa hii ni ya mara pili namuona. Nadhani wakati ambao ameenda Kigoma tulipishana, ila nilikuwa nahitaji sana sana nimuone, kwa sababu mimi kwetu ni Kigoma, sio kwamba eti namshabikia mimi ni Makonde mwenzake. Mimi sio Makonde mwenzake, ila ni mtu ambaye nampenda, yani sijui mumfikishie habari, nampenda tu jinsi alivyo, jinsi anavyoimba, afu jinsi alivyokuwa, yani sio mwanaume wa regerege kusema kwamba eti mwanaume mtoto wa mama, yani mwanaume kakaza kweli, yani mambo yake jamani.
Jeshi.
Jeshi, yani kama alijiita jeshi kweli, tembo kweli, na sidhani kama watawezana naye, labda Mungu akitaka.
Mara nyingi huwa tunaona kwamba wanaume wengi walivyo ni kwamba ukiwa ukizidisha sana mapenzi ya kumpenda mwanaume mwingine hata kama ni kiurafiki ama kwenye mziki wake, huwa mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anakuwa kama ana kawivu fulani hivi. Vipi kuhusu shemeji yetu, yani mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi na mapenzi ambayo unazungumzia kumpenda sana Harmonize kwenye mziki wake, yeye kwa upande wake anachukuliaje?
Yule anachukulia kawaida kwa sababu anajua tu nampenda kinamna gani, ni mshabiki, alafu anajua kwamba haiwezekani mimi na yule kwanza kuonana na kuwa na mahusiano, na hata kama tukionana sidhani kama tutakuwa na mahusiano. Siko huko sana kwenye mahusiano kwa sababu mimi sio mtu wa kuhangaika kwenye mahusiano. Umenielewa eh? Na mahusiano yangu tu ya muda wote tokea Harmonize hajaingia, hajaanza mziki mpaka nimekuja kumjua. Yani siku ya kwanza tu mziki wake wa kwanza ilikuwa Ayola eh? Ndo nilipompendea yule. Yani nilimpenda. Afu kitu kingine labda kilichosababisha nimpende sana, mimi napenda sana wanaume weusi. Mwanaume mweusi, mwanaume anayejikubali nampenda sana. Kwa hiyo sasa jinsi anavyojiweka, yani unajua sijui nimfananishe na msanii gani. Yani
Kwa hiyo mwanaume mweupe umkubali?
Mwanaume mweupe sisemi kwamba simpendi au nampenda, lakini mwanaume mweusi ni mwanaume ambaye nampenda. Yani mweusi au maji ya kunde, ila mwanaume mweupe mweupe simkubali. Kwa hiyo Harmonize nampenda muonekano wake, nampenda jinsi alivyo, kila yani hivyo tu.
Kwa hiyo mtu mwenye rangi nyeupe tuseme kama Emedi PhD hivi ama Mwana FA inakuwaje?
Mwana FA nampenda, Emedi namkubali, maneno neno yake yale ya kinini namkubali, lakini yani namkubali, lakini kuna kumkubali mtu na kumpenda mtu. Emedi namkubali, Mwana FA namkubali, ila Harmonize nampenda kabisa, kumpenda kutoka moyoni.
Endapo Harmonize akikufuata DM baada ya kuona hii interview na TOPLEVELTZ, akaku-DM pale Instagram. Hapo sasa DM yake sasa ikawa tofauti, yani sio ile kama kukubali kishabiki, yani akataka chochote kukutana na wewe mradi kuweza kuzungumza hili swala ambalo unatuambia hapa.
La kuhusu kwa labda mahusiano au
Na kama mahusiano yani. Bwana dadangu, nimekuelewa interview ambayo nimeiona, nimeielewa, akakudm pale Instagram. Sister yetu kutoka Kigoma. Mtueleze hapa itakuwaje? Sababu Jeshi ni mshikaji fulani ambaye mara nyingi wanasema kwamba sio mtu wa kudandadanda sana kwa mahusiano, lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba Sara anasema ana mimba, lakini watu kile kitumbo hawakioni kama huu kitumbo kipo kweli ama vipi? Hasa kama Jeshi ikionekana kama Sara anamzingua afu akakufuata DM pale Instagram, itakuwaje dadangu hapo?
kwanza ninachompendea kingine yule bwana, hata kama angekuwepo uraiani tuseme ningemfurahia kwa sababu ni mtu ambaye hangaiki kwenye mahusiano. Yaani tokea mimi nimemfuatilia, japo alikuwa na wengine huko sijui, lakini ninawajua wanawake wake ni wawili. Sijui umenielewa, muuza vitenge na huyu mwenye nywele mpaka kule. Mungu wangu umenifahamu eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli kwenye mahusiano anatulia. Ehe, kwa hiyo yani sijawahi kumtamani kimahusiano kwa sababu nitakuwa nimempenda kwa sababu ya jina. Ila kwa mfano labda tungekutanaga mitaani labda ingetokea. Lakini kwa sababu ameshaitwa Harmonize kabisa anayejulikana dunia nzima, siwezi. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza mwanaume maarufu simuelewi. Simpendi kabisa. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nampenda mtu. Kwa hiyo najua usuperstar utasababisha tutengane. Hiyo ipo. Wengi walioanza mtu kapata usuperstar amekuwa tena haeleweki. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo mimi wapo wasanii wengi ninawapenda na ninawakubali, lakini yule ndo namba moja. Na kuna mwingine jirani yangu tuseme yule Baba Levo mtaa mmoja, namuelewa ule uchizi wake nini nini, nampenda, namuelewa ule utani utani wake. Lakini msanii ninayempenda na nimefurahi sana kumchukua Killy kwa sababu Killy ni msanii ambaye nampenda tukiwa kwenye nyimbo yake ile Rudi, nimekonda sina raha. Nampenda yule kijana kusema za ukweli. Yaani nampenda kwanza na ule pia weusi wake. Maana yake nishishakwambia mambo ya weusi weusi tena. Kwa hiyo Killy mimi nampenda sana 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 sana. Kwa hiyo alivyoingia kwa mtu ambaye ninamuelewa nimekubali. Ila tu yule kijana apambane kwa sababu anashindana na jeshi. Tuseme anashindana na majeshi. Na lakini sio majeshi, tuseme anashindana na migambo. Yeye ndo jeshi. Na yule mimi nampenda kwa sababu ni jeshi la mtu mmoja, kasimama mwenyewe mpaka alipofika sasa. Kwa hiyo kusema za ukweli Harmonize namuelewa, ila sio kimahusiano, ila nampenda. Yaani nimekuja hapo Taifa kwa ajili yake.
Vipi show yako umeitazama hapo ndani?
Show yake nimeielewa. Kwanza alivyoingia anajua kuchezea stage, anaenda huku anaenda huku, wote anatufurahisha. Yaani kwa mimi kanisisimua sana, na majamaa zangu nilikuwa nao karibu. Wamenisisimua na watu wengine. Yaani show yake ni show, ni show kweli. Show yake
Amekusisimua vipi sasa?
kanisisimua, nimependa show yake. Yaani yule kijana ni mtu ambaye napenda. Na unajua napenda show yake kwa nini? Anacheza kiustaarabu, ana kujibinua binua, hata kama anazungusha kidogo kiuno, mwanaume si anazungushaga. Ehe, kwa hiyo kama wachache, lakini ni mwanaume, kwa sababu mwanaume na imani hata mkiwa mpo sehemu fulani lazima kama anajielewa awe hivyo, si ndivyo?
Ila wachache wanaozungusha. Kwa nini inatakiwa izungushe kiuno ama usizungushe kiuno?
Zungusha kidogo. Kwa sababu kiunacho kiuno na kina uwezo wa kuzungusha, ila ndo usikatike katike katike katike. Yaani mimi yule nampenda amekaza.
Kwa hiyo Diamond na Harmonize sasa ukiangalia kwenye upande wa kuzungusha viuno nani amezidi sana?
Sasa mimi siwezi kumsifia mtu anayezungusha kiuno.
Sasa paso wewe pale umeangalia zile show mbili za Diamond na Harmonize na wasanii wengine.
Binua na Yep.
Lakini umemsifia
Tuseme nimeona Harmonize ndo niliyomuona sana nikamuelewa. Umesema Diamond aje, rudia.
yeye kwenye kuzungusha kiuno vipi ulivyomwangalia pale?
Yule kuzungusha kiuno si ndo anapenda, ndo jadi yake, anazungusha na anazungusha. Sasa unajua simfuatilii sana. Namfuatilia sana huyu. Ila kusema ukweli alivyokuwa huyu nani Harmonize hajatoka Wasafi. Wote nilikuwa nawaelewa. Wote, japo huyu ndo alikuwa kila kitu. Nilikuwa nawaelewa sana, lakini baadaye alivyotoka na mimi nikahamia. Si unaona mimi nilikuwa Simba, Simba dam dam, Simba. Lakini huyu jamaa yangu alivyo nani pale siku ile nikahamia zangu Yanga. Sasa hivi niko Yanga na huyu Baba Levo wetu tuko nayo Yanga, japo yuko Simba huko nini Wasafi kaisha pewa na utangazaji. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga huku namkubali huyo huyo Baba Levo na huyu. Na mimi nimeenda Yanga kwa sababu ya Harmonize, kama uelewi. Mimi nilikuwa Simba. Tena nilikuwa Simba damdam. Lakini nimeenda nimerudi zangu Yanga. Watakaosema sio mshabiki wa kweli sijui nini wataji.
Kwa umehamia Yanga sasa baada ya Harmonize.
Baada ya Harmonize, yani sijui kwa nini yani nimemfuata pale.
Kwa sasa hivi Yanga damu nayo.
Yanga damu.
Kwa hiyo kuelekea tarehe 18, kwa hiyo wewe ni Yanga. Mechi ya mtani wa jadi hapo tarehe 7.
Mimi ni Yanga. Mimi siji sana uwanjani wala siendagi sana kwenye TV, ila mara nyingi uaga matokeo ndo sana napenda kuyaona, sipendi kuona wanavyocheza. Kwa sababu nakuwa busy, lakini matokeo mara nyingi huwa nayafuatilia, na ule mpira ule wa siku ile nilikuwa nije. Lakini sasa nikaona mambo pia yalikuwa mengi. Nikasema basi, lakini nitayaangalia na nikayaangalia na nikayaelewa. Umenielewa? Lakini yule kijana alijitahidi sana, sijawahi kuona. Tunayaona tu kwa kina Van Damme, tunaona kwa kina Sandeo, si mnawajua wale Wahindi wale, ndio tunayaona haya mambo, umenifahamu eh? Lakini hatujawahi kuona mbongo wa aina yoyote au Mtanzania au Makonde au mtu kutoka Kigoma amepita juu ya kamba. Watu wanategemea mabawa ya ndege tu.
Wanasema eti HARMONIZE atapotea, yani kama kwenye game anaenda kupotea hivi.
Anapotea lini? Mbona angepotea mwanzoni, sasa hivi kaisha kaza. Wewe mwenyewe unaona juzi kati hapo watu siku ile ilikuwa sikufuatilia sana, ilikuwa wapi? Sijui ilikuwa ni Zanzibar. Umeona pale HARMONIZE ilikuwa Alikiba na huyu Simba Nasibu tuseme, manake Simba tunaelewa. Unaona jinsi ilivyokuwa pale, watu walienda kwa nani au kuona?
Zanzibar.
Ilikuwa ni Zanzibar, ilikuwa ni wapi ile? Msishangae, nimesahau sana, sikufuatilia sehemu. Lakini niliona kwamba Alikiba watu wamemfuata. Diamond yuko pale amekaa hivi.
Hamna anayemfuata.
Hamna anayemfuata. Lakini hiyo ya watu hiyo sio shida sana. Lakini mimi namkubali sana HARMONIZE, namkubali sana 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 na ninampenda sana.
Lakini ndo hivyo sasa, tayari umeshawaiwa.
Hata ningekuwa sijawaiwa, si nilishakwambia mimi superstar simtaki.
Humtaki superstar, lakini HARMONIZE si unajua tena sio mtu wa kudanki danki sana.
Nisinge, yani kwenye kimahusiano sipo. Kama unataka niseme kwamba nampenda kimapenzi, hapana. Simpendi kimapenzi, ila namkubali. Na ndio maana nikakwambia labda angekuwa raia tukakutana. Kwa sababu najua yule superstar mimi nitapata shida. Kwa sababu nina wivu wa kimanyema. Wivu wa hatari.
Mtoto wa Kigoma ambaye anamkubali Makonde, au sio?
Yaani mimi kwa kweli kusema kweli yule kijana mimi namkubali, tumweke HARMONIZE, tumweke huyu nani Alikiba pembeni, tumweke Nasibu pembeni, wote wa kwetu Kigoma. Na nawajua wanafanya kazi nzuri, lakini ule moyo umenituma kwa yule.
Bwana, watu wangependa kufahamu kwenye Instagram unatumia jina gani, lakini pia kwenye mitandao tofauti tofauti, ili mradi watu waweze kukufuata pale.
Jina langu naitwa Azmina.
Azmina, kipenzi cha HARMONIZE.
Yep. Nampenda sana huyu kijana tokea ameingia tu kwenye game hii ya mziki. Namfuatilia na nikiona tu habari zake hata kama jamani lazima. Yaani mtu ambaye namfuatilia sana sana.
Una mtoto?
Sijajaliwa mtoto.
Ila ukipata mtoto unaweza ukampa jina la HARMONIZE.
Rajabu ni jina la kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Sisi kwenye familia yetu tuko 10. Mimi ni mtoto wa 4. Upo. Kaka yangu wa kwanza yuko Musoma.
Anaitwa Rajabu, ambaye ndo HARMONIZE sasa.
Anaitwa Rajabu. Ambaye ndo aha. Sasa huyo mwanangu ninaweza nikamwita Rajabu kwa sababu ya HARMONIZE na kaka yangu. Kaka yangu anaitwa Rajabu, alafu naye yuko kama vile vile. Sema ndo hivyo, simu hiyo hapa ningekuonyesha picha yake.
Bwana, tunasema wale maniga wale watu weusi fulani hivi, kumbe bwana tuna bahati ya kupendwa sana na watoto weupe bwana. Umeona mdada yetu kafunguka kama hivyo, anampenda sana HARMONIZE, lakini pia amesema kwamba wanaume weupe kama havutii nao hivi. Kwa hiyo weusi sisi kama sisi ni dili, au sio?
Weusi, mimi mwanaume mweusi nampenda.
Hivi mimi ukiniangalia ni mweusi au maji ya kunde fulani?
Wewe uko maji ya kunde na uko vizuri. Yaani sio mweupe.
Kwa hiyo naweza nikampika HARMONIZE hapa.
Yaani mimi mwanaume mweupe. Kimahusiano. Umenielewa? Sema kama umenielewa. Sema umenielewa nijue nijue nafanyaje.
Sasa kama nimekuelewa sasa tunafanyaje?
Kwa hiyo kule nikaombe talaka.
Inabidi iwe hivyo.
Kwa sababu bado sijazaa, kwa hiyo haina madhara, au sio? Hiyo kama wari.
Hatari sana. Bwana, tulikuwa tukipiga story na sister amefunga vitu vingi sana. Unajue HARMONIZE na mashabiki fulani hivi ambao wanaonekana kama wanamuelewa sana sasa hivi. Bwana sister, umeongea vitu vingi sana. Najua HARMONIZE kabisa anaweza akaiona akakufuata DM hapa. Neno la mwisho ambao unaweza ukawaambia wa mashabiki kama nyinyi ambao mnamshabikia HARMONIZE.
Nawaambia tupambane, yani tusikate tamaa, kwa sababu ni mtu ambaye katuonyesha anafanya nini na tumeona, na ni mtu ambaye ana upendo sana. Alafu ni mtu ambaye hajiproud ila.
Chi. Jamani, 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 jamani.